Mchezo ulikuwa tafu na KMC sio timu ya kubeza. Mara nyingi kila tunapokutana napo KMC wanatusumbua sana. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumepata alama tatu, japo goli sio rafiki kivile, lakini ndio football. Target tukupata magoli mengi, lakini magoli hatukupata mengi na tumekosa magoli mengi, tumekosa magoli mengi kwelikweli, yani imeuma, ndio hivyo, ndio football, ndio football. Na ukiangalia jamaa zetu wa Chamazi ndio kama hivyo tena, leo tena wamempiga mtu mkono. Bahati ndio inazidi kuwa kwao jamaa zetu wa Chamazi. Hizi mechi za mwishoni ndio magoli wanapata ya kutosha. Sisi ndio papatu papatu ndio kama hivyo, lakini ndio hivyo, tusubirie game ya mwisho itakavyokuwa. Anyway, awali yote tunamtanguliza Mungu kwa hichi tulichokipata kaka. KMC sio timu ya kubeza, ni timu moja tafu, ikichezaga na sisi huwa inatusumbua sana kakaangu.
Bado timu yetu ni ile ile. Tumeangalia mechi ya uwanjani, tumepata goli la dakika za mapema kabisa, lakini hatukuwa na mipango, timu haikuwa na mipango, haitengenezi nafasi, na nafasi hata kama ni chache zilizopatikana hazijatumiwa vizuri. Kwa hiyo bado Simba bado inasuasua kwa kiasi kikubwa kwa msimu huu na bado hatuko vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba tunaenda mwisho wa msimu na nafikiri sasa ni wakati wa kuangalia msimu unaokuja tunakuja na nini na tunafanya usajili wa namna gani. Lakini kwa staili ambayo tunaenda nayo, tukirudi nayo msimu ujao, ngoma itaendelea kuwa hivi hivi. Kikubwa ni kuangalia mabadiliko ambayo yanakuja huko mbele. Mimi mabadiliko natamani kuona Simba ni kuanzia kwenye safu ya uongozi. Unajua tuna timu ambayo leo tunaiona haichezi vizuri, lakini timu ikienda kucheza Yanga inachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Timu yetu sio kwamba ni mbaya, lakini mfumo wetu wa uongozi sasa hivi ndio unatufelisha kwa kiasi kikubwa. Tulipaswa kushinda tangu mwanzo mechi zetu. Tulipaswa kuwa na utaratibu mzuri wa timu wa uendeshaji, lakini ukiangalia sasa hivi timu yetu kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Leo nikiulizwa, nikiamshwa usingizini, Simba iko hapa inagombea nafasi ya pili, sababu ni nini? Tasema uongozi wetu ndio umeweza kutufikisha hapa ambako leo tupo. Kwa nini? Kwa sababu uongozi ndio una wachezaji, uongozi uko na kikosi kizima, maanake wao ndio wanaongoza. Maanake timu inapofeli, anayefeli ni kiongozi kwa kiasi kikubwa sana. So kwa upande wangu mimi ni swala la kwenda kujitafakari na kuangalia wapi ambako tumeteleza na wapi ambako tumeanguka. Kama wanaweza kujirekebisha, wajirekebishe, na kama hawawezi basi wapishe watu wengine waweze kuchukua nafasi ili waweze kutuongozea timu, tuweze kuiona ile Simba ambayo inatupa furaha. Kwa sababu leo Simba haijawahi kutokea kwa miaka mingi ya karibuni. Simba inagombea nafasi ya pili. Simba inashangilia tuweze kupata pointi. Simba leo inamwombea Azam afungwe ili Simba iweze kushika nafasi ya pili. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tukubali kwamba tumekosea na ili tuweze msimu ujao tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ni mbinu mojawapo ambayo nilikuwa nayo, niliangalia walinzi pale walikuwa wamekaa ndivyo sivyo, nikasema hii ndio nafasi yangu ya kwenda kuwasalimia wachezaji uwanjani. Tamani sana kukutana na Saido, wale wote niliowakumbatia, Saido, Mzamiru pamoja na Shemalon na Mgunda pia nimefurahi pia, nilitamani sana nikutane naye hivi nimsalimie. Nilikuwa na furaha tu, nilikuwa sina wasiwasi wala nilikuwa na amani tu, yani nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa nimesha kamilisha ni kama ndoto zangu zile nilikuwa nataka nizitimize. Walini search tu kama nina chochote kibaya, nikakuta nilikuwa sina chochote, ni ndivyo nikatoka nikarudishwa jukwani. Ile ni ishara ya kusarenda, yani amani amani, yani nimetoka, yani ni amani.
Amani, amani.